Eh bana, ladies and gentlemen, nimeacha nikukutanisha na moja kati ya wasanii ambao mimi nadhani kwamba hahitaji introduction. Wewe ukisikia Kasabun, unajua namzungumzia nani. Timmy, kwanza mambo vipi?
Freshman.
Uko poa?
Sana tu.
Eh bana, nataka tuanzie tu hapa. Kuja kwako kwa event ya Mr Seed. Nataka tunijue ushikaji wako na Mr Seed ukoje?
Mr. Seed ni boy wangu, tumeshadu ngoma fulani hatari, sijali, so ni mse pia mfiti, tumejuana from time fulani back, so si ni mabeste before kazi.
Talking about kazi, jamaa anazindua album leo. Mimi sijui kama wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao umekuwa featured kwenye album.
Nasikia vibaya sana sikupata gedha ya kuingia. Hiyo gedha alikuwa naitayarisha kidogo, ilikuwa iko tricks kwangu, ilikuwa nafanya mambo zingine, but hatushadu ngoma before tumerelease, alafu tena si ya mwisho album, ziko kibao tu, bado tunaweza endelea kufanya kazi, na vile unanicheki niko hapa kusupport the cause, so yeah.
Talking about kusupport the cause, mimi nadhani kwamba kuna wasanii wengi sana ambao wewe umesupport. Kuna siku nilipiga story na Achicho akasema kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao bila wewe safari yake haingekuwa imefikia mahali imefikia. Kuna wasanii ambao tutatarajia labda timu itakuwa unashika mkono physically, labda hata na kufungua record label kwa ajili ya kuinua vipaji.
Hizo mpango ziko, hizo mpango ziko. Siwezi peana tu specific time na dates na etc, sababu sitaki nikuwe muongo, niko na vitu mingi zenye napanga, taambia watu the right time. Yeah.
Na upande wako kuna album EP ambayo kuna mipango ambayo tutakutana nayo kabla mwaka kuisha?
Mi husemaga mafandem wangu ni kama magaldem, so mi waga na treat na surprise. Hiyo ndio kitu nafaa wajue.
So surprise ipo.
Ipo.
Aha, okay. Na kwa hiyo surprise pia nataka tu niharibu surprise, kutakuwa na collab za wasanii wa kutoka nje ya Kenya.
Watu wangoje surprise, watu wangoje surprise, sitaki kuharibu.
Okay. Timmy, angalia tu kamera waambie washikaji wa subscribe hapo kwa Rama K Online.
Yo, wagwan there. Subscribe manzejo kwa Rama. Rama. Wase wangu ni aje? Kasabunians, subscribe manzejo kwa Rama K Online. TDAT ndiye amesema. Alafu unajua ni aje, niko na initiative ya ku give back to the community through TDAT Foundation ambao ndio kampani yenye na work nayo kabisa. So hii ni tournament inaitwa TDAT Cup, waga ni annual, sawa? Si tournament tu. Wale wase wasiki pale Kasabuni, wa mother sana sana na offset hizo bill. Mtu anapenda masomo, ni mclever na hawezi raise nini school fee one year pale, tunajaribu vile tunaweza. Tunajaribu keep mayouth wakuwe occupied na tanki ya car wash na hizo mashini, at least kucurb crime. Alafu tutakuwa tunafanya pia ma clean up, kupeana tu image tofauti ya ghetto zetu.
Okay.
Yeah.
Nice one. Thank you so much.
Thank you so much.